Yes, of course tuko na Ahmad Ali Sneida Madina. Kwaje brother?
Poa, mambo vipi?
Shwari?
Shwari.
Naona kama
Yani tumeiona.
utofauti wa Yanga ya msimu na timu nyingine ni nini?
Nafikiri ni kwa sababu tunacheza ligi moja, lakini utofauti wa Yanga na timu zingine nafikiri kuna gap kubwa sana hapa, kama ukiangalia vizuri hizi game ambazo wamecheza Yanga. So sijui hao wenzetu watakuja kucheza kwa namna gani ili kufikia level ambayo wanacheza Yanga sasa hivi.
Kulikuwa na maneno mengi kwamba mnashinda goli moja moja. Leo katika mechi kubwa na mmeshinda mbili na mpira mwingi. Ina maana mashabiki bado mnaendelea kuhitaji magoli mengi?
No, sisi tunachohitaji ni pointi tatu. Yaani timu yoyote inapokuja uwanjani kwenye mbio ndefu kama hizi huwa tunatafuta pointi tatu, na ndio kitu ambacho huwa tunakipata kote Yanga. Kwa hiyo hata kama unafunga goli moja, lakini ndio hilo ambalo lilikuwa linatakiwa ili likupe pointi tatu. Hata kama utafunga goli la penati, ndio hilo goli ambalo linatakiwa likupe pointi tatu. Ndio kitu ambacho Yanga wanakipata kwenye kila game sasa hivi. Ni clean sheet pia ya tatu kama una kumbukumbu nzuri.
Alama 12 michezo minne yote Yanga anashinda. Tafsiri hii ni nia njema kwenda kuchukua ubingwa wa ligi na kurudisha ile return of the champion.
Nafikiri hilo ndo lengo la timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, lakini ni lengo namba moja la Dar es Salaam Young Africans kuchukua ubingwa leo.
Leo ni mechi kubwa sana na mpira mwingi umepigwa. Kwako mchezaji bora wa mechi ni nani?
Nafikiri wote wale ni bora, lakini bora zaidi ni Aucho kiukweli. Yani mimi nimemwona Aucho ni noma sana.
Waambie neno moja mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza na wengine wako majumbani, furaha uliokuwa na wewe, wengine nao zaidi ya maradufu.
Mimi nawaambia wanapokuja uwanjani kuangalia game za Yanga wasiseme wanakwenda kuangalia mpira, waage huko kwamba wanakwenda kuangalia burudani ya Young Africans.
Bwana niseme asante bwana.